Nilisikia hadithi hii kutoka kwa babu yangu ambaye alisikia kutoka kwa babu yake. Wakati fulani kulikuwa na kanali mstaafu kama wakuu katika kijiji chetu aliyeitwa Samsoni Alexei Kristonovich. Shujaa, kifua kilichojaa medali, alikuwa na kila kitu: cheo, wadhifa, mali kama ikulu, heshima ya wanakijiji. Kitu pekee ambacho hakupata ni mtoto. Mkewe Maria Nefedovna alihuzunika sana kuhusu hilo. Kisha siku moja mtabiri Gipsy alimwambia kwamba kuna samaki wa ajabu kwenye mto wa Don. Yeyote atakayekula samaki huyu atazaa mtoto. Ikiwa mtoto wa kiume hakuna shida, lakini ikiwa mtoto wa kike anapaswa kuolewa na bwana harusi watatu, vinginevyo kutakuwa na shida. Maria Nefedovna bila shaka alizungumza na mumewe kupata samaki huyo, na hivyo ndo ilivyokuwa. Kanali alituma walinzi wake kwa mvuvi. Walichukua njia ya mkato ya kurudi nyumbani ili samaki asiharibike. Palikuwa mahali pabaya na mahali paovu. Ikawa sawa, ingawa pembeni ya kijiji aliishi mjane. Alikuwa na sifa kama mpishi bora kwenye Don. Walinzi walimpeleka samaki. Samaki aligeuka kuwa mzuri. Nani asingeonja kipande? Samaki aligeuka kuwa wa ajabu kweli. Maria Nefedovna alizaa binti wa uzuri kama huo. Hata kanali alisahau kwamba alikuwa akitarajia mrithi, na hakuna aliyekumbuka kile mtabiri alisema. Mpishi mjane pia alijifungua mtoto wa kiume. Hata paka ambaye alikula mifupa ya samaki alizaa paka mkubwa wa kipekee. Kanali na mkewe walimpenda binti yao Liseveta Leksevina. Kuzunguka kwake ni yaya na watawala. Walimu bora zaidi humfundisha adabu, muziki, densi na bila shaka Kifaransa. Hiyo ndo njia bora ya waheshimiwa, na akawa mrembo kweli kweli. Mjane huyo alimpeleka mwanae Stopka kwa binamu yake Muhunzi. Mvulana huyo alikuwa mwerevu na akawa muhunzi yeye mwenyewe, na akamchukua paka kama msaidizi wake. Siku moja binti wa kanali alimuona muhunzi mtanashati na akampenda. Hesabu ya vijana ikakataliwa na ugeni wa viongozi ukakataliwa. Yule muhunzi ndiye pekee alikuwa akiotwa. Kisha kulikuwa na siku ya kuzaliwa ya Lisa. Na unajua nini? Mchumba watatu alijitokeza.
Mashetani walilipiza kisasi kwa mchumba kwenye kijiji kizima. Asubuhi ilikuja, lakini bado kulikuwa na kiza, kisha usiku wa manane. Kwa hivyo kanali alikusanya wanakijiji wote kwenye akaunti. Na wakati huo Jenerali Kuropakin alifika kwa ukaguzi wa kikanda na kuamua kukitembelea kijiji.
Nini kinaendelea hapa, Alex Krusovich? Mchana wenye mwanga kila mahali, lakini usiku mweusi hapa.
Kweli mashetani labda waliiba nuru yetu.
Mashetani au sio mashetani, lazima kuwe na utaratibu.
Ndugu zangu, yoyote ambaye atapambana na hili na kurudisha nuru ya mbinguni atapokea tunzo na ataweza kumwoa binti yangu wa kipekee. Vizuri, nitajaribu. Je, msichana anastahili?
Huyu hapa Lisanka wangu.
Hapa kuna Lisanka wangu, anafaa. Sawa, nipeni maji. Hapana, nahitaji zaidi ya hayo.
Nani anaharibu daraja letu?
Ni mimi Muhunzi, rudisha taa au nitakuvunja wewe na daraja lako.
Hapana, wacha tupigane.
Sawa, utakuwa moto, mimi nitakuwa maji. Tutaona nani atashinda. Nani anasumbua daraja yangu? Ni mimi Muhunzi, rudisha nyota sasa hivi. Nitakuonyesha. Tulia, kulikuwa na moto tayari. Bora ugeuke kuwa jiwe na uteremke mlimani. Kama nitaanguka, umeshinda. Ikiwa sivyo, rudisha nyota. Nani anaangusha daraja langu? Muhunzi, nimekuja kwa ajili ya jua. Rudisha. Sitaki. Tupigane. Je, una wazimu? Tayari nimeshughulika na namba zako mbili. Afadhali tuone ni nani anaweza kupiga bluzi sana. Wewe ni mpiga mluzi mzuri, ni zamu yangu. Ni wewe tu ungefumba macho yako au ataruka nje ya kichwa. Huu hapa na huu hapa mwingine. Umejifunza wapi kupiga mluzi kama huo? Ni maisha tu.
Kila kitu ni bora, najua.
Kazi bora Muhunzi.
Shujaa, shujaa mkubwa.
Mkwe. Stepushka.
Hiyo ilikuwa harusi iliyoje! Wageni walitoka juu na chini ya mto wa Doni. Hata mkuu wa Kuropatin alitokea.
Butu bibi harusi.
Mama wa Stefani alikuwepo bila shaka, na binamu yake mzee, na wakuu na watawala na raia wa kawaida. Kila mtu alikuwepo. Babu wa babu yangu alikuwepo pia. Alikunywa asali yote na ale na kuacha hata moja kwa ajili yangu. Stefani na Lisavesta waliishi kwa furaha siku zote na kwa furaha ya kila mtu. Waliajiri mashetani ili kudumisha utulivu. Wakati mwingine hata mbegu za kuzimu zilifaa kuwalisha watu wengine.